Shuhudia. Amena.
Amina.
Sawa, namkaribisha Mama Josephine aweze kushukuru kwa walioshuhudia. Karibu.
Isete mwana mwene mkulu ombe ya bene bene ombe ibochiwa nikyaula tata niwo twakanya nikochao makole makole tata waungwa vyakanya mama Esther akanya uyu obanda na betu ipata jengo betu bose twakanya ubanda nipata jengo tushitwa ubakana manga akini waungwa itubirira Yesu nivozidikanyibwa nikochiwa na balya betu bashaimana ikanya obe tata nivotowe mitema imango shukuru lombaka ilala nibyo amale mabe mapenzi inyata mwekyo balabala male mabe makechi tamale makechi mamlanga nsenge na betu twakanya mwene ombe obika byoto etela watoetela bika bya mbolo manga longe manga twalela ole suku chabula akini mwene ombe oshile moungwa na lono lusuku wakyaula. Twashukuru manga longe manga ozidikanyibwa nikochiwa ozidiotelelwa lowe luwangyo lombaka ivyo waeke sifa na utukufu chi oto elo ete aenzi oeke tata niwo twakanya manga obobasha ule nabo. Asante ombe yetu lombaka twike ozidi mwene ombe nikabela ebo banu wa mwene jengo loondo lwetakane mwene ombe lwetakane na bazidi onda betu na betu toba onde na utukange singai mochunge tata niwo twashukuru manga longe manga lombaka twike obane to omochunge tushitole elele mwingine china la Yesu Kristo wa Nazareti.
Siku ya leo nadhani mmeona jinsi Mungu yote kwake anafanya nini? Yanawezekana.
Yanawezekana.
Hakuna impossible kwa Mungu.
Is it possible?
Hakuna impossible. Ile unaona kama hii inashindikana, kwake ni nyepesi. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amena.
Ndio maana andiko la Warumi sura ya ngapi ile?
Ya 8 25 hadi 26.
Mstari hadi 26 imetuambia wazi kwamba hatujui jinsi kuomba. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ro.
Unajua kwa nini? Unaomba wakati yawezekana hata Mungu hayupo. Wakati wa kuomba kwako Mungu yuko Afrika. Wewe unamwombea Marekani, hata kusikia? Hata kusikia. Hata kusikia. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amena.
Hawezi kukusikia. Ina maana tunaomba kwa wakati usiofaa. Ndio maana maandiko yanasema hata hatujue jinsi itupasavyo kuomba, kwa sababu tunaomba isivyofaa.
Fa.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amena.
Lakini kwa kuwa Mungu ni mwema na ni mwenye upendo wa ajabu, maandiko yamesema nini?
Roho tusaidia.
Roho utusaidia kutuombea. Amina.
Amena.
Ndio maana unahimizwa kuomba. Hata kama unaomba vibaya, omba. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sina muda mwingi, maana leo ni utangulizi tu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen, amen.
Leo tuna utangulizi tu.
Amen.
Leo tunao utangulizi tu. Tanihurumia niunganishe mambo yangu hapa. WhatsApp uko wapi? Usiache kuomba. Unajua kuna wakati mgumu tulionao ni kwamba kiu ya kuomba inaondoka. Wangapi waliomba wakati tuliamka? Wakati tuliamka waliomba wawili tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huruma.
Waliomba wakati tuliingia kwenye gari na kuja huko. Wangapi? Mmoja.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo hatujui jinsi tupasavyo sisi kuomba, kwa sababu tunaomba vibaya. Ndio maana kuna muda maalumu wa kuomba ambao unatakiwa uombe tu. Wakati wa kula ni kuomba.
Kushukuru.
Ha?
Kushukuru.
Nikushukuru.
Unaona? Lakini wengine wanasema nini?
Kuombea chakula.
Wow.
Sasa utaombea chakula kina ugonjwa.
Ni mapepo labda.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema jamani. Ametupa sehemu ya kuabudia. Amina.
Amen.
Mungu wetu ni mwema. Tumepiga magoti na ndugu mtumishi Gaston. Kila siku tuko kwa kuomba, kila siku tuko kwa kuomba. Mungu akaja akasema, nimesikia kilio chenu, jengo nimewapa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Tena nimewapa kwa bure. Lakini tulikuwa tunafanya nini? Umbeleche faranga wadubani.
Ya mchana.
Yeah.
Umbeleche faranga. Umbeleche faranga.
Harambee.
Zile faranga zetu tukisema tuzikule, tunazikula tu.
Yesu anamwamba sana.
Kwa Yesu kuna raha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Amarare.
Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Nimeshukuru kwa maombi ya mama yangu Josephine. Mungu akubariki. Ni silaha yako.
Amen.
Maombi ndiyo nguvu yako. Hata kama wewe unajua kuna wengine akiona shida magumu yanakuja ndo anajua kuomba, si kweli?
Ndiyo.
Walio wengi
Wengi kabisa akiona shida magumu imefika ndiyo sasa amene ombole ole mandelela tatai mandelela. Eske anaweza kusikia maombi?
Hamna.
Hawezi kusikia.
nimshtukiza.
Muombe Mungu hata kama hauna shida. Halafu zipo aina za maombi. Nitajie mbili. Aina za maombi.
Maombi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, maombi ya kumshukuru.
Maombi ya shukrani, ndio.
Msamaha.
Maombi ya msamaha, okay. Maombi. Si tuseme haraka haraka jamani.
Ya uponyaji.
Maombi ya ulinzi, maombi ya uponyaji, okay. Maombi ya Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Maombi ya vita. Maombi ya vita. Kama ni vita vinakuja, na wewe simama katika vita.
Vita, amena.
Si tumeomba hapa jamani.
Ndiyo.
Tumeomba. Tumepindua pindua hapa, tumepindua pindua kama kulikuwa vitu visivyo stahili vimeharibika. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na tuko mahali salama ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Ndiyo maana usiache kuomba. Zipo faida katika kuomba. Hebu nishikie ile mstari wake wa 27.
27 inasema, naye Mungu aonaye mpaka ndani ya mioyo ya watu anajua fikira ya huyo Roho, kwani huyo Roho waombea watu wa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amena. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoomba kumbuka kwamba Mungu ndiye Roho. Amina. Mnajua hivi eh?
Ndiyo.
Mungu ndiye Roho na Roho ndiye Mungu. Amina.
Amen.
Na Yesu ndiye Roho na Roho ndiye Yesu.
Yesu.
Tunaamini hicho kitu. Ukijua hicho basi. Sasa Huyu Roho ambaye ndiye representant wa kanisa ambaye tunaishi naye hapa duniani, anaishi ndani yako, anakujua mia kwa mia. Kama ni dhambi gani inakuzinga sana, yeye anajua, na ukifanya ashingo asaka muule vipi Loleti kama kidogo loki yeye amechanjumanga sana hivi ile Roho Mtakatifu. Ukisema Baba, ile Roho nishile uli Bwana Yesu kwa tele cheta ewalonga chu ndamulichwe aendelee ube amakala longi. Wapo wanaopandwa na hasira mpaka unashangaa, unajiuliza, unoa ne mluma shika lu abili, unoa ne macha shika lu abili, unoa ne mwana shika lu abili. Busu aso etabo busu mpaka baba ate mwaza kama lekele shite wale machi. Tu mwaza kama lekele shite wale lume. Lakini saa ya si, na ndivyo tulivyo, bila Mungu hakuna wa kuishi hapa duniani. Amina.
Amina.
Mimi najiulizaka kwa nini Mungu akaruhusu shetani angukie duniani? Si angeangukia hata sehemu nyingine huko. Lakini shetani na mbinu zake, unajua mimi nilifikiri kwamba shetani yawezekana hajui hizo sayari nyingine, hazijui, au anajua siri iliyoko kwenye sayari hizo, kwa sababu na yeye wakati wanaumba na yeye alikuwepo pale. Anajua huko nikienda huko nitaenda kuungua na moto huko, bora nikimbilie huko kwenye kwa ka oksijeni kazuri huko. Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo maombi yako ndiyo nguvu yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nitakushangaa kama wewe unalala bila kuomba. Ukilala bila kuomba, hata kama hutaomba sana, hata kama hutafumba macho, amina, hata kama hutapiga magoti, unaingia tu mkitanda, sema na Yesu, mwambie Baba, naingia mkitanda, naomba unilinde kwa damu yako Yesu, amen.
Amen.
Unalala. Lakini wengine hata kusema kwa jina la Yesu nalala vipi? Lele hii nachoka kweli, ni muyala kila bute. Kimya muda kidogo ashimukuru. Hivi kivile video. Ndio walala ndio sasa na bado lala vipi? Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Wengine badala ya kuomba ni kuchati. Chati, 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 TikTok, sijui wako live, sijui wako wapi, sijui wako Instagram, sijui wako na vingine na vingine. Basi nepa chati na kujipiga na kujipiga na kuangusha macho. Wengine wako wanapeperusa peperusa macho kama vijikuwa na ugonjwa wa degedege.
Huruma,
Huruma.
Huruma.
Amina.
Sasa unajua haina eti ni mabinti tu wala vijana wa kiume tu, mpaka wa mama wa baba nao na wakuta wakubwa na wachungaji.
Na wamama na wababa. Na wababa. Eh.
Nasema bora mlwache mwaita bo.
Abamama kurugeni.
huruma sana, huruma sana,
Yesu cha olo to ende wanasenga to chini na betu bose.
huruma sana kwa wote hao.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo maombi ndiyo nguvu yako, ndiyo ushindi wako. Ni kweli haujui jinsi kupasavyo wewe kuomba, kwa sababu unaomba pasipo kujua ni wakati gani unapaswa uombe. Petro na Yohana ilikuwa muda gani wanaenda hekaluni?
Saa 9 alasiri, saa 9.
Ilikuwa saa 9. Saa 9. Wangapi wanaomba saa 9? Wangapi wanaomba saa 9 kabisa? Saa 9 ikifika inabidi niende sehemu, nitafute sehemu nipige magoti.
TikTok. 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 TikTok.
Sio ya usiku tu, ya mchana.
Sio ya usiku.
Saa yenda chana ola bino shina yo achi. Saa yenda no tangwenda yali yepindi ano ni tele mwene ombe mbili. Bale. Bale.
Atawe. Nisuwa ana 50 ano nisuwa
Ine busubu tu. Ine busubu.
Weye.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo maombi ndiyo nguvu yako.